Ukisoma 17,
Luke 17
kuanzia mstari wa 7.
from verse 7.
Tusomee hapo.
Read for us.
Luka 17, mtumwa mwema,
Luke chapter 17, a good servant.
17:7, uteremke hapo chini.
17 verse 7 downwards.
Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, "Njoo upesi, keti ule chakula"? Je, hatamwambia, "Nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa"? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa, semeni, "Sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya."
Amen.
But which of you, having a servant plowing or feeding cattle, will say unto him by and by, and when he is come from the field, go and sit down to meat? And will not rather say unto him, Make ready wherewith I may sup, and gird thyself and serve me, till I have eaten and drunken, and afterward thou shalt eat and drink. Doth he thank that servant because he did the things that were commanded him? I trow not. So likewise ye, when ye shall have done all things which are commanded, you say, We are unprofitable servants, we have done that which was our duty to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuchelewa baraka, maana hu mtumwa mwema.
So you can be late in blessings because you're not a good servant.
Mhubiri lakini hu mtumwa mwema.
You're a preacher, but you're not a servant.
Umeenda tayari mahali wataka wakupe hiki na hiki na hiki.
You go to a church and you want to be given this and that.
Ile kazi Mungu aliyokutuma hujaifanya.
The work that God has given you, you've not done it.
Kunena ya kuokoa kwa hawa watu, wataka tayari wakutumikie.
To talk things that are saving these people.
Umefanya kazi gani kwa Mungu?
Which work have you done to God?
Haleluya.
Hallelujah.
Umekuwa mtumwa gani kwa Mungu kwa kazi aliyokutuma?
Which servant are you before God to speak things that save these people?
Kunena ya kuokoa kwa hawa watu? Hawana amani mijini mwao, unawapa ya amani ya kutoka kwa Mungu.
They have no peace in their homes. You give them peace from God.
Hawana baraka kwa kazi zao, hawajui kutumikia Mungu na wafundisha.
They don't have blessings in their works. They don't know how to serve God.
Wewe wataka tayari ulipwe na Mungu.
Teach them. You want to be paid by God.
Umefanya kazi gani?
Which work have you done?
Haleluya.
Hallelujah.
Hujakuwa mtumwa mwema.
You are not a good servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nani mwenye mtumwa ametoka kulisha kondoo, kuchunga ng'ombe, kulima, ajaye tayari amwambie keti ule?
Who has a servant from feeding the sheep and feeding cattle and cultivating to come and say, come and sit and eat?
Aketi yale kimepikwa na nani?
Why should he, who has prepared it?
Na yeye ndiye anangoja aje awashe jiko.
And it's the servant to come and prepare the food.
Haleluya.
Hallelujah.
Aketi ule kimepikwa na huyo bosi.
For the servant to eat, has the boss prepared the food?
Na ni wewe uje ujue tena jukumu lako ni kupikia wewe, wanakungoja huko.
It's for you to come and know your duty.
Umelima tena huku wangoja uje upike.
You have tilled and you should come and prepare food.
Na uandalie wale, wewe utakula mwisho.
And you have to look at them eat, and you'll be the last to take the food.
Ndio wengi wanakosa baraka.
Some miss blessings.
Ametoa zaka leo, ametubu leo, anataka aone tayari uzima ndio huu.
They have given out tithes today. They have repented and they want to see goodness and wellness today.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameungama leo, aende akaone tayari uzima huu.
He has confessed today and they want to see goodness or wellness tomorrow.
Hana kungoja, hana kusubiri.
They don't wait and they don't have the patience.
Ametoa leo, amebariki leo, tayari aone mafanikio huu.
Blessing today and they want to see prosperity today. That's not how it works.
Anasema mtumwa mema hatachoka, atasema mimi ni mtumwa nisiye na faida, nimefanya tu yanipasayo kufanya.
He says, a good servant will not be tired. He'll say, I'm an unprofitable servant. I have done what is my duty.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho ndio anakula vinono sasa.
At the end of it, they eat the fatty foods.
Ndio angalie, wewe ni mtumwa mwema mbele za Mungu.
So you should look at it. Are you a good servant before God?
Mungu wetu huyo abarikie, asiyekemea, awapaye wote kwa ukarimu.
Our God who blesses, who doesn't rebuke, who gives all liberally.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.